Water.
Inaendelea kujaa maji.
Things are worse,
Mambo yameharibika,
but you are deep asleep.
lakini wewe umelala.
In the same way in our lives as Christians,
Katika njia hiyo hiyo yenyewe, katika njia ya Wakristo sisi
we come to a point that our lives is a mess.
tunafika wakati ambapo maisha yetu yameharibika.
We are in deep trouble. We are suffering.
Tumefika katika shida, tunaangamia.
Storms are eating us.
Mawimbi yanatupiga,
Things are not happening good in our life.
mambo hayaendelei vizuri,
And Jesus seems to be away.
na Yesu anakaa ni kama amelala katika maisha yetu.
God seems to be asleep and not hearing our cry.
Mungu amekaa ni kama amelala na asikii maombi yetu.
Sickness is eating us.
Magonjwa yanatupiga,
Poverty is eating us.
umaskini unatupiga,
There is lack in our lives. There is lack in our lives.
Tunakosa katika maisha yetu,
And it seems God has forgotten us.
na inakaa ni kama Mungu ametusahau.
So we are tired with everything that is happening in our lives.
Tumechoka katika mambo ambayo yanaendelea katika maisha yetu,
We are told Jesus comes home.
na tunaambia Yesu akuje.
We are tired that the enemy is eating our lives up.
Tunashangaa hata jinsi maadui wanapiga maisha yetu,
And we are called Christians that Jesus is on our side.
na tunaambiwa sisi Wakristo kwamba Yesu ako katika upande wetu.
So we fail because we are worried, we are afraid.
Tunaanguka kwa sababu tunaogopa,
Because in the beginning things were happening well.
kwa sababu mwanzoni mambo yalikuwa yanaendelea vizuri.
Even in our marriages, when we start, things are moving on well.
Hata katika ndoa zetu tulipoanza mambo yalikuwa yanaenda salama.
In our businesses, in our workplaces, things were moving on well.
Katika biashara zetu mambo yalikuwa yanaendelea salama,
But storms have come.
lakini maombi yamekuja.
Just like the boat, when they started, they were well.
Kama jinsi unavyoona hiyo mashua, kulikuwa kuko salama, kulikuwa kumetulia,
They were moving on well
walikuwa wanaendelea vizuri
until Jesus slept.
mpaka Yesu akaenda kulala.
But now things have worsened.
Lakini mambo sasa hivi yameharibika.
The boat is being filled with water and almost sinking.
Mashua yanaendelea kujaza maji,
So the apostles are crying.